Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo nimekujuza leo, kuna mchezo mwingine wa kimataifa wa kirafiki ni kati ya Far Rabat ya nchini Morocco lakini pia na Simba Sports Club kutoka Tanzania. Na kwa sasa naweza nikasema kwamba ni dakika 64 zimeshamiminika, yani zimesha kwenda. Katika dakika hizi 64 ni kwamba Far Rabat wamejaliwa kupata mabao mawili huku Simba wakiwa na bao moja, na bao la Simba limefungwa dakika 54 na Hassan Dilunga. Naweza nikasema kwamba ni bao la kufutia machozi. So Simba Sports Club wako nyuma kwa goli 2-1. Ni mchezo ambao Simba Sports Club wanatest kikosi chao kulingana na usajili ambao wameufanya kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu ambao tunakwenda kuanza, msimu mpya wa 2021 2022. So naweza nikasema kwamba kupitia dakika hizi 90 tutaweza kujua je, ni timu gani ambayo inaibuka na ushindi. Je, ni Far Rabat ya Morocco au ni Simba Sports Club kutoka Tanzania? Lakini kupitia dakika hizi 64 ambazo tayari zishachezwa ni kwamba Simba Sports Club wameshachakazwa magoli 2-1 na bao pekee la Simba likifungwa na Hassan Dilunga. Je, unahisi dakika 90 zitamalizikaje? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment section. Tukutane wakati ujao. Bye bye.